Habari, karibuni sana wafugaji wenzangu tena katika kipindi chetu cha Mulap Investment Company. Mimi naitwa Dennis Kibakaya, ni mmoja wa director wa kampuni hii na hii ni moja ya shamba letu, na hapa tupo katika section au sehemu ya mbuzi, tunapofuga mbuzi wetu, na tunafuga mbuzi aina ya Boer. Karibuni sana. Leo nataka tuzungumzie kuhusu ujengaji wa banda, banda bora au banda zuri kwa ajili ya wanyama wetu, mbuzi wetu. Kwa nini tumetengeneza aina hii ya banda la kunyanyuka juu? Kwa sababu linasaidia magonjwa mengi wanyama wanaweza kuwa wanaepuka. Kwa sababu kwa mfano wakikojoa au wakiweza kujisaidia, unaweza kuja uweze kuangalia, au wakiwa wamejisaidia uchafu unakuwa unadondoka chini. Sasa ukidondoka chini, ukiangalia umbali wa chini na pale wanapolala, inasaidia kwamba ule unyevunyevu au chemicals zinazotoka kwenye kinyesi cha mnyama haziwezi kufika kwa mnyama akilala. Umeona? Kwa hiyo inasaidia kupunguza magonjwa kwa wanyama. So karibuni uone ndani, na tumeweka hii mnyororo kwa ajili ya ulinzi, sababu kuna matukio ya wezi kama mnajua, kitu kizuri siku zote kinatafutwa na wezi. Karibuni, ndio banda letu hilo, tunaingia. Kwa kuingia katika banda unaona kuna hii corridor. Unaona upana wa banda, kuna corridor. Wanyama wanaweza kupishana vizuri bila kugongana na bila kuweza kuumia. Umeona? Then unaweza kuonesha. Ukija hapa ni corridor. Unaona hii ni corridor. Ipo kule hadi huku corridor. Wanyama kuingia, na tukaweka vyumba. Tumeweka vyumba mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia wanyama wetu waweze kuishi comfortably bila kugombana, bila kuumizana. Tuliamua kufanya hivi kwa sababu sisi tunadili na Boer goats, wanyama ambao tunasema ni pure breed. Na pure breed, kutokana na uzoefu wetu mpaka sasa hivi tunaona hawahitaji stress au hawahitaji msongo wa mawazo sana. Au mara nyingine unaweza kuona katika grupu kuna baadhi ni wakorofi, wanapiga wenzao vichwa, kuna wengine wana mimba, kuna watoto. Kwa hiyo tukaamua kuwatenganisha kutokana na rika na tabia zao pia. Umeona? Pia tukaona tumeweka chumba, kuna chumba cha watoto. Unaweza kuona chumba cha watoto hichi. Hapa ndipo watoto wanapokaa. Then kuna chumba hiki cha kuna hapa na tunamweka mama ambaye ana mimba, tunamtarajia aje kuzaa hivi karibuni. Huku tunaweka goats ambao ni wa kienyeji, East African goats. Kwa hiyo kama unaweza kuona ni banda kubwa, ni expensive yes, lakini sishauri kwa mtu ambaye anataka kuanza kufuga atumie aina hii ya banda. Tutaenda kuonesha banda la chini liko upande wa pili, nitawaonyesha banda la chini kwa mtu ambaye anataka kuanza kufuga. Ili cha msingi ni kuwa na mbegu bora. Mbegu bora ndio zinazokosti hela nyingi. Ukitengeneza banda ambalo lina cost hela nyingi sana, alafu kanunua wanyama ambao si bora au si nyama pure au hybrid, inakuwa haina maana, it makes sense. Kwa nini utengeneze banda la hela nyingi alafu uweke wanyama ambao ni inferior au wanyama ambao wadhaifu wa kienyeji? Mwisho wa siku haupati hela. Umeelewa sasa? Kwa hiyo unatengeneza kutokana na wewe mahitaji yako na lengo lako ni lipi. Kama una uwezo then naweza nita recommend kutengeneza aina hii ya banda. Lakini kama huna uwezo unataka kuanza, unaweza kuanza na banda la chini kabisa, simple kabisa, ambao ndio liko ng'ambo ya pili kule, unaweza kwenda kuliona. Kule tunaweka local goats, tunaweka kule au East African goats ambao tutakuja kuwapandisha kama tulivyosema, sisi tunadili na breeding. Tunataka kufanya cross breeding tuone tutapata uzao wa aina gani baina ya Boer na hawa local goats wa kwetu. Karibuni sana. Kama una maswali yoyote, una nyongeza yoyote, unaweza ukatupigia simu. Unaweza kujiuliza hizi ni za nini tumetengeneza? Hii ni kwa ajili ya kula, malisho. Wakiwa bandani pia unataka wanyama wetu wawe wanakula.
Maana nikasema mnyama asipokula hamna hela. Sababu tunaangalia wanasema uzito wa mnyama. Mwisho wa siku ni uzito. Mnyama ameweza kuattain au kupata uzito wa aina gani? Na ule uzito ndio unakupa wewe hela kwenye soko. Na pia hizi tunaweka pumba au tunaweka concentrate kwa ajili ya wanyama zetu, wanyama wetu. Kwa hiyo kuna mabanda yametengenezwa specific kwa ajili ya kuweza kusaidia wanyama waweze kupata vyote ambavyo wanavyopata katika mwili wao. Pia kuna mawe haya, umeona mineral blocks. Pia kuna sehemu ambayo tunaweka kila banda, kila chumba ina mineral blocks. Hii ina mineral ambazo zinawasaidia nyama wanakosa katika majani, wanakuja kupata katika hili jiwe. Ni jiwe la muhimu sana kwenye banda lako. Lazima liwepo kila sehemu ya banda, lazima pawe na hiyo mineral blocks. So tunashukuru sana, naomba uendelee kusubscribe kipindi chetu, channel yetu, na tunawakaribisha watu wote ambao wanafuga, kufuga, wanataka kujifunza kufuga. Tunakaribisha maswali, comment, ushauri, naweka kwa ajili ya kupunguza upepo. Maana ukanda wetu wa pwani sasa hivi ni upepo mkali sana, na tumeona imeweza kutupa changamoto ya pneumonia kwa watoto, kwa mama wakawa wanakohoa sana, mafua. Kwa hiyo tukasema tuintroduce hichi kitu cha nini kawaida kabisa. Hii ni tunasema kwa ni material yake. Ni material ya kawaida kabisa. Mnapata kule barabarani, kwenye maduka, warehouse, wanauza hivi. Za kawaida kabisa, unazinunua unaweka kupunguza upepo kuwapiga wanyama wako direct. Sababu upepo huu ni mkali, umezidi, kwa hiyo unazalisha magonjwa au unaleta magonjwa kwa wanyama wetu. Ndio maana tukaamua kufanya hivi. Kama unaweza kuona pia kule kuna mineral blocks, unaona mineral blocks, sehemu ya kula ya kawaida kabisa. Sehemu ya kula pale concentrate, pumba ni ya kawaida kabisa. So karibuni sana na yes.